A minister of enjoyment, continental.
Unajua sisi sio ukweli.
Hey, postmortem, Cinderella. Hey, minister of enjoyment, continental, postmortem.
Unajua ukweli sisi huwa tuishi mbali, ni hapa hapa. Hata sasa unaona hii nyumba. Hii ndio nyumba yangu bosi mkubwa. Vile ulivyosema wewe mbosi, alafu sasa hapa ndio kwake wenyewe mwenyewe
Oh.
Ah, mwanangu, unatoa bosi wangu wapi?
huyu hapa. Kwema huko kaka? Ah, nilitoa pale kule nje.
Ah, boss man.
Yeah,
Nikamwambia uishi mbali.
Umefika mtaa bwana.
habari ya leo.
Mzuri sana.
Mm.
Mwanangu, you are the bosi.
Namleta huno bosi wako.
Jana nilikuwa na shughuli zingine mingi boss.
Ndio maana hukufika.
Sikufika job. Kuna hii bafu yetu, kuna vile nafanyia repair.
Mm. Oh.
Unajua ukizaa kuwa na bibi alafu bafu imetoboka toboka. Watu kama mwanangu hapa wanaweza chungulia.
Oh.
Uko salama lakini.
Alafu mi niko salama. Mi pia nimefika hapa kwa shughuli.
Shughuli mdogo mdogo.
Kuna chuma zilipotea pale kwa site.
Ah, kwa site huko.
Kuna chuma za tent zilipoteanga hapo kwa site.
Wacha kukaa hapo kwa watu wameanika vitu hapo. Wacha kukaa hapo mwanangu.
Ndio nilikuwa nafuatilia.
Wewe yuaje sima? Eh?
Ndio nilikuwa nafuatilia fuatilia.
Oh.
Mm.
Na moja soja jaongelele.
Mm. So, Soja anasema ni wewe ulionekana na chuma ingine hapo. So ndio maana ni
Ni ile siku nilikuja na tukaongea na wewe. Ile siku ukani drop hapa. Mimi tangu hiyo siku sijawahi rudi site.
na Soja anasema ni wewe ulionekana na chuma ingine.
Na unajua hiyo soja anakuanga na fitina. Mimi sijakuja hiyo site hiyo siku. Sasa mimi zile chuma ningeenda nayo wapi boss?
Anaweza kuwa anadanganya.
Mimi nimefanya na wewe miaka mingi sana.
Mwambie ukweli huyo bosi wako.
Ndugu yangu wewe ndio unaishi hapa.
Mwambie ukweli huyo bosi wako.
Wewe wacha kuleta mdomo kwa kitu ya ujui wewe mwanangu.
Hivi mwataka kufungua?
Mbona waleta kisirani kwa kila kitu?
Na
Mfungwa biashara ya chuma hivi?
Wewe unamfanyanga kazi?
Mfungwa biashara ya chuma.
Wewe mwanangu wewe.
ya.
Wewe abadala mwanangu. Wewe wafanyanga kazi huko.
Chuma za gani?
Mbona waleta mdomo kwa shughuli yenye
Zilikuwa zinakaa za tent
Za tani.
sio yako?
hivi ya. Zilikuwa zinakaa chuma za tent hivi.
Mwanangu, usije kanikasirisha. Wachana na huyu, kuna vile kichwa yake sometimes haendangi vizuri.
Huyu ni kama ako na kaukweli.
Fanya hivyo basi. Basi.
Hey,
Fungua hiyo nini? Fungua hiyo banda.
Mwanangu usije kaleta.
Fungua hapo.
Wacha hiyo mchezo yako, usije kukaribisha wewe wafungua vitu za watu.
Usinitibue mimi. Usinitibue mimi.
Peleka hizo mchezo zako huko.
hebu kuja unisaidie kufungua hizi.
Sipendi hiyo ujinga yako mimi.
Muoneshe bosi wako huyo wataka kuiba site.
Ndugu yangu.
Hebu fungua hiyo nini?
Mwanangu.
Oh, achana na mimi.
Mwanangu. Kanizoea wewe.
Thubutu mkono utakuja fura.
Kanizoea. Kanizubutu. Haya.
Halo.
Halo gani na una no.
Taarifa hapa kapatikana. Wizi huo.
Halo na unatumianga watu please call me.
Si ndio hizi chuma zangu nazihitaji.
Kumbe wajifanya wanaona hapa, kumbe wanaona vitu vya wizi.
Ya na kwani wakula wewe? Wakula wewe ndio wanaona. Sije kaniletea.
Mfurisha
Kumaanisha soja,
Asiyesikia la mkuu vunjika guu na utakuja kuvunjika guu ndogo
matumbo. Utavunjika wewe wa kwanza.
kumaanisha soja alikuwa anasema ukweli.
hiyo.
Si hizi ndio chuma zilipotea kwa site.
Haya.
Kwani zilikuwa hizi?
Na nini ikafanya
Ni nini wajipoteza?
Mimi
upotee
Wajizima data eti.
nilikuwa nadhani ndugu yangu.
na chuma?
Mwanangu sije kaniletea kisirani. Unajua kati ya moto, kachwala moto, kwa chwala moto, kachwala moto kitu hujui.
Ila lajizima data hata alijua.
Usije kufanya mfanyo kabla mfanyo kija kufanyia.
Huyu ameshasema ukweli tu, chuma zimepatikana.
Tatizo huwa wajifanya kwamba tajiri.
Unajua hizi ile siku huyo mtu nilikuwa nadhani ni zile zimetumika, nikuje kaniko nini?
Na sasa we tunashindanga na wewe, si ungeniomba?
Sikuzichukua kwa baya ndugu yangu. Hiyo fitina yako ingia kwa hiyo kibanda yako.
Na mbona kwanza ukatae hauna na kama si huyu si ningerudi eti hizi chuma ziko.
Wewe nitakuachia tu njaa ikuue kwa hiyo nyumba. Sitashughulika na wewe. Nitakuachia tu njaa.
Tatizo wajifanya tajiri kwa vitu vya wizi.
Umesakosana na watu huko Kilifi, Mombasa yote unakuja kuleta Kiswahili hapa.
Tia jela, tia jela utapunguka huo mwili.
Sija kaleta mdomo, unanikosanisha mpaka na boss wangu.
Tokea
Sasa hapa unaamua aje?
Hapa niliziweka tu for security hapa, si mambo na polisi ndugu yangu.
Niite polisi ama?
Unaona pale, niliona hesabu yenye wa watchman walikuwa napiga, nikazileta pole pole, hata nimezileta karibu siku tatu.
Na si ungeniambia na tunashindanga na wewe.
Hiyo time uli travel.
Si ungeniambia.
Siku iba niliweka tu place basi unaona nimezifunika hata sija.
alikuwa yaleta moja moja huyo.
Mara ya kwanza
Ndugu yangu usije kaniletea mdomo. Usije kaniletea mdomo.
Taratibu baba, usije ukaniua mimi.
Usije kaniletea mdomo.
Wananitegemea kwetu nyumbani, wasije ukaniua mimi.
Wanisengua. Wanisengua.
Wananitegemea mimi.
Wanisengua. Nani yuwakutegemea?
Breadwinner. Watu wa nyumbani.
We you are bibi, you are mtoto. Sije kaleta mdomo hapa ndugu yangu.
nataka uamuzi wako. Niite polisi ama nifanye aje?
Si mambo na polisi, hii ni kitu ya kumaliza tu. Wewe nimekufanyia karibu 10 years.
Umenifanyia ndio, si ungekuja tu kwa upole na uniambie tu.
Lakini hata boss wewe, sometimes pia bwana mna treat wafanyikazi vibaya. Wewe kama pesa yangu umekaa nayo, nikichukua chuma kama tano hivi, wewe unakuja unataka kuita polisi.
Si huwa nakulipanga. Sasa ulichukua juu ya kukaa na pesa yako.
Si mtreat watu vizuri. Umekaa na pesa yangu miezi ngapi?
Kama nakuomba pesa kila siku. Sasa unakuja kwa mlango yangu ati nimechukua chuma.
Haya, haya ni sawa. Hii
Si mambo na sawa, si ati mambo na polisi, but nakwambia tu kweli.
acha tumalize mbele.
Hii hata tuende kwa koti uko na pesa yangu ngapi?
Ah, acha tumalize mbele.
Wacha i-cancel hiyo, wacha i-cancel hiyo.
Ni sawa, acha utaambia polisi hivi.
Unaletwa na majirani wa fitina wenye hata kuna kitu wanafanya.
Fitina kula usini point.
Kazi yako ni mdomo tu kwa rusha mdomo kwa watu.
Ashanunua sabuni ya Meta mfua lijora lake. Ona vile anang'aa mwanaume huyu.
Usiniletee mdomo mwanangu. Mwanangu.
Halo.
Mwanangu.
Acha niende nirudi na polisi.
Thubutu mimi.
Sasa unarudi na polisi hiyo, unajua hiyo kesi inaweza kugeuzikia hiki.
Haiwezi, hizi ni wizi.
Unajua utalipa pesa mingi.
Hizi si ni wizi.
Na pesa yangu yenye uko nayo sio wizi.
Ulikuja kuniomba pesa nikakataa.
Mara ngapi nakupigia simu uko busy, uko busy, mara uko Mombasa, mara uko Naivasha.
Mbona uchukue chuma? Hmm? Mbona uchukue chuma na uliona last time watu wa kanisa wakikuja kwa site, si uliona tuliweka hii tent na hizi chuma.
For security purpose.
Sasa hii tungeweka na nini?
Wewe ndio unaleta hii kisirani. Badala ulipe tu mtu akiza kufanyia kazi.
Kuna hata wakubwa nilikuwa nataka kuwauzia hiyo nyumba.
Shida ni nini?
Nikatuma soja, enda waambie huyo au vijana wengine waweke tent. Wakasema hakuna chuma.
Wanaona hii situation yetu vile iko. Hata majirani wangu waona. Hakuna mtu unaweza omba hata sukari. Ona mtu unaishi na yeye.
Sukari queen.
Huwezi omba kweu gani uko unakuanga nayo?
Wewe umesikia sina sukari.
Unakuanga na kweu.
Mbona usipigie boss na umwambie bosi nimekwama hivi na hivi, alafu nione venye nafanya. Si kuiba chuma zangu. Hii ni police case.
Sasa polisi kesaje pesa yangu yenye uko nayo?
Aya,
Pesa yangu iko yenye uko nayo.
utanidai pesa yako, acha nikudai chuma.
3,000 yenye uko nayo, 3,000.
Tumalize. Sasa hizi chuma ni za 3,000.
Si nilikuwa niziuze alafu nikate yangu nikurudishie ingine.
Aya, acha tumalizane kwa polisi.
Bwana, do the do before the do does bwana.
Acha tumalizane kwa polisi sasa.
Hamtaki kulipa watu, mtu akichukua chuma mbili alafu mnakuja kufuata watu.
Mke wake yuko ujauzito, ukimfunga huyu utamaliza huyu.
Wacha kutangaza
Hana lolote.
Acha tu nipigie polisi tu saa hii.
mzito ya mke wangu. Usije kasatangaza hiyo mzito. Wewe kitu kila saa kuleta mdomo hapa.
Hana lolote.
Unadhani mimi nikifungwa sasa utafaidika nini?
Wewe kazi kuiba vitu vya watu. Wewe afadhali mimi.
Hii wewe ndio tunakusaidia unakuja kukula hapa nikifungwa.
Afadhali mimi naleta mdomo. Wewe kazi
Hii mwili yako saa hii iko 20 kg, nikifungwa itabaki 10.
20 kejue mwenyewe na mbele wala nyuma.
Sije kaniletea mdomo wewe.
So kwe.
Hata utahama hapa. Niliambia kataka ulipangi nyumba.
Na misho nini wewe pia una madeni kama mimi.
Kuja kaniletea.
Kama unadaiwa ne. Heri mimi nadaiwa nyumba, wewe unadaiwa paka vitu vya wizi.
Wewe nadaiwa nini? Nadaiwa nini?
Mwanaume anonea vya wizi hapo.
Sije kaniletea na hiyo nyuma yako ndogo hiyo.
Ah, nyoko, nyuma ndogo wewe mbele yako ilivyo kubwa, saizi huna lolote.
Kwenda kanyoko wewe, kanyoko wewe. Kwenda huko.
Mpaka mama kuiba vitu vya watu.
Unatoka Mombasa kuja kupiganisha watu hapa.
Hata una aibu mtoto wa kiume unatoka Ujaluoni kuja kuiba tenti.
Kwani mimi ni mtoto wa kiume, kwani wewe kwa wanikike? Wewe ni wanikike.
Nyoko, ah, mwanaume subutu nijaribu uone.
Wanikike wewe. Dogo wewe, dogo.
Naweza pea mtu mimba.
Dogo. Dogo wewe.
Naweza mpea mtoto wa mtu mapacha.
Nitakukomeza wewe, nitakukomeza.
Utanikomesha nini? Utakoma wewe wa kwanza na kuiba vitu vya watu.
Wewe ukatanikoma wewe, utanikoma wewe.
Soko akisha kuleta, umevifunika ni kama waiba matofali.
Sije kaniletea mdomo. Sije kaniletea mdomo, waleta fitina, you are on a wivu, you are on a wivu.
Dume lajifanya lina hela kumbe vitu vya wizi.
Kwenda huko.
Nisije nikaacha pilau yangu hapa ukakuja kuiba.
Sasa niende niongee na boss.
Siku tutakuja kukosana mwanaume wa kiume wewe. Halo! Nyoko kazi kupiga mdomo kumbe wizi. Mvya! Siniletee mimi. Toka kwetu Kilifi naja huku kutafuta. Hiyo niharibie maisha kwa kuwa. Tena huko huko. Baki huko huko mbali.